Valeri Mukosa Senge, kiongozi wa tume la nidhamu ya maadili ya kitaalamu ya muungano ya vyombo vya habari nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tawi ya mkoa ya Kivu Kaskazini, atangaza rasmi kwamba hakuna mwandishi wa habari aliyejiunga na kundi la kigaidi la M23. Magloire Paluku akiwa mwanachama wa UNC na Delio Kimbulumbu hakuwa mwanahabari tena tangu kuondoka kwake kwa Radio Okapi. Mukosa Senge amesema hayo baada ya msemaji wa M23 kudai kwamba wamempokea Bwana Magloire Paluku aliyekuwa mwandishi wa habari na msimamizi wa redio Kivu One mjini Goma.
Discipline d'éthique professionnelle iliweza ipenda ipréciser ipane message yenye claire ya kusema kama hakuna mpashaji habari mwenye ameingia ndani ya M23, kwani tumesikia mafununu, watu walisema mingi, walisema tangu jana wanasema kama kuna wapashaji habari wenye wameingia ndani ya kundi ya M23. Tulitaka tukuwaeleza ya kwamba mzee wetu ndugu yetu Magloire Paluku alikuwa haiko tena mpashaji habari, alikuwa akitumika ndani ya siasa na alikuwa parmi ba conseiller kuma ministère ku gouvernement ya Sama Lukonde. Donc hatuwezi sema kama ni mpashaji habari ndio aliingia. Na ukaangalia kunapita miaka 10 alikuwa hatumike tena kama mpashaji habari. Kwani mpashaji habari ni ule mwenye anaishi kwa kutafuta habari, kwa kuitumika na kuipeperusha hewani. Kazi hiyo alikuwa haifanyi. Kuna mwenzetu mwingine ndugu wetu alikuwa Delio Kimbulumbu, na alikuwa alitoka kwenye Radio Okapi kunapita miaka mingi sana, na alikuwa kama conseiller kwa commission ya uchaguzi, commission électorale, na kwa Abe Apollinaire Malumalu mwenye aliweza kutuacha na aliweza kutumika na Corneille Nangaa. Tulikuwa tukueleza kama hakuna mpashaji habari mwenye ameenda ndani ya M23, na tukueleza ya tatu ya kama kuna picha zenye ziliweza kupeperushwa za miaka nyingi iliyopita yenye kulikuwa kukipatikana ndugu yetu mpashaji habari Albert Kambale yenye walikuwa kusema kama naye alienda katika M23. Tumesema kama Albert Kambale hakuingia ndani ya M23, ile picha ni ya zamani sana, na Albert Kambale anapatikana Kinshasa, iko napanga safari yake ile akuje Goma aendeleshe kufanya kazi yake. Ndio maana nyinyi wapashaji habari tuliwaambia tena muangalie gisi ya kuwa na zungumza wakati wanawauliza, mjue namna gani mtaeleza kwa watu ili wasiweze kuchafua jina yetu, jina ya upashaji ya wapashaji habari. Mpashaji habari hakuna mwenye aliingia. Tulisikia tangu jana watu wanaeleza kuko mwananza aenda sasa kwenye mouvement M23, sasa na wote enda siku gani? Na waza mwisha pata majibu ni kuwaeleza kama hakuna mpashaji habari mwalienda. Mpashaji habari alikuwa mpashaji habari zamani, hawakuwa tena wapashaji habari. Donc sisi wapashaji habari tunaendelea ku respecter code éthique yetu na déontologie, na tunaona kama natukataze na tulomba tukue wa patriote, na tulomba tukue wazalendo. Hapana kama wa rebelle, tuna wazalendo kwa njo patriote mkiswahili, ili musikie kuikamata namna ingine. Na kwa mwisho tulikuwa tukisema ya kwamba mpashaji habari ni mtu mwenye anapaswa jikaza atumike kazi kwa kikweli, aendeleshe kupana habari, kwani watu ndani ya miji wanachunga sana kwetu, hasa hii wakati wa vita, wanajua kama mpashaji habari ndio wanapaswa wasaidia kupana habari. Sasa wakaanza wazia kama na sisi tunaanza kuwa natumika na adui, itakuwa kitu kibaya. Tuendelee tena kuhimiza wenzetu na tuendelee tena kuwa model kama sisi tunakuwaka kila siku sisi wapashaji habari, na tuendelee kuonesha watu kama si kazi yetu haiko ya kukamata tunapendelea huyu na tunaachilia mwingine. Sisi tunafanya kazi kufuatana na jinsi mambo inaendeka. Asante.